Naitwa Hassan Miraji, nauliza nini hukumu ya mtu ambaye naishi naye mtaa mmoja na tunaswali pamoja, nikiwa karibu naye ananisifia, ila nikiondoka ananizungumza kwa kunitaja vibaya kasoro zangu?
Subhanallah, tabia hizi za kwamba unapokutana na mtu unamchekea, unamlaki, unazungumza naye vizuri kwa bashasha, unamuita alhabib, ndugu yangu, karibu za siku, furaha tele. Akiondoka unamramba kisogo, akiondoka unamsema vibaya na kueneza mapungufu yake na mabaya yake na kuweka wazi aibu zake. Subhanallah, tabia hizi ndugu mtangazaji, mara nyingi ni tabia za baadhi ya wanawake, lakini leo kwa bahati mbaya wanaume wengi tumekuwa mbea kuliko wanawake. Wanaume wengi tumekuwa watu wa mipasho kuliko wanawake. Wanaume wengi tumekuwa mapashukuna kuliko wanawake. Subhanallah. Na wanaume wengi tumekuwa wanafiki. Unamwona mtu ana mapungufu, unamwona mtu ana makosa moja mbili tatu. Mtume anasema ad-dinu nasiha, dini hii ni kupeana nasiha. Na Imamu Shafi'i anasema ta'ammadni binushika fi infiradi wajannibni nasiha fi aljamaa. Anasema unapotaka kuninasihi nivute pembeni peke yangu, njoo uniite pembeni peke yangu, unipe nasaha na uepuke kuninasihi mbele ya watu. Fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikhi la arda lahu istima'a, kwani nasaha, kupewa nasaha mbele ya watu wote, ya Imamu Shafi'i anasema hiyo ni aina fulani ya msuto, siko tayari mimi kuisikiliza. Sasa subhanallah, watu wa aina hii ndugu mtangazaji, tumekuwa wengi sana. Wallahi wengine ni watu wa dini, wanadhaniwa kwa watu wa dini, shakhsia zao, appearance zao za kidini, lakini Sheikh wamekuwa ni mambea, watetaji wazuri, manamamu wazuri, maneno chukua hapa peleka hapa, mapashkuna Sheikh, upashkuna Sheikh.
Subhanallah,
Mwanaume na yeye kama mpashukuna, mtu wa kula ubuyu na kugawa ubuyu zama hizi. Tabia hizi mimi nasema ni tabia za kike. Kwa sababu gani? Kwa sababu subhanallah, maneno haya ametangulia kuyasema shekhe wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah wa askanahu fi fasihi jannatih. Al-Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ana maneno yake mazuri sana akiwachambua baadhi ya wanaume kuwa wana tabia za baadhi ya wanawake, wana tabia fulani za kike. Al-Imam Ibn Uthaymin anasema kullu insanin lahu qadamu sidqin fil umma al-islamiyya, kila mtu ana kheri zake alizozitanguliza katika umma wa Kiislamu, min awwali al-umma ila akhiriha, kuanzia mwanzoni wa umma mpaka mwisho wa umma. Hakuna Muislamu ambaye hana kheri, hakuna Muislamu ambaye hana faida, hakuna Muislamu ambaye hajawahi kutanguliza kheri, hana mazuri aliyoyatenda. Ibn Uthaymin anasema hivyo, kisha akasema la shakka annahu yuhmadu ala ma qama bihi min alkhair, hakuna shaka ya kuwa tunapaswa kumshukuru, kumsifia, kumpongeza mtu kwa kheri alizozitenda. Kullu insan, anasema tena kullu insanin, kila mwanadamu, mahma balagha min alilmi wattaqwa, vyovyote vile atakavyofikia katika ilmu na katika uchamungu, fa innahu la yakhlu min zalal. Ibn Uthaymin anasema mwanadamu hata ufikie daraja ya aina gani katika ilmu, daraja ya aina gani katika uchamungu, basi hakuna aliyeepukana na kutereza, hakuna aliyeepukana na kukosea.
Hakuna aliyeepukana na mapungufu na madhaifu. Kisha Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala akasema sawaan kana sababuhu aljahl au alghafla au ghairu dhalik, vyovyote iwavyo, kila mtu kuwa na aibu na kasoro na terezo, yani kutereza, awe na ilmu awe na uchamungu, anasema kule kutereza iwe sababu yake ni ujinga, iwe sababu yake ni kughafilika, kupitikiwa au mengineyo. Kisha akasema Ibn Uthaymin, wanaume hasa wanaume wa Dar, wanaume wa Dar es Salaam, jiji la gharama, sikilizeni maneno ya Ibn Uthaymin, sikilizeni maneno ya mwanawachuoni Ibn Uthaymin alipokuwa akinukuu maneno ya mwanawachuoni katika wema waliopita Ibn Rajab, akasema Ibn Uthaymin, lakin almunsif, lakini mtu mwadilifu mwenye sifa za uadilifu, kama qala Ibn Rajab, kama alivyosema Ibn Rajab rahimahullah fi khutbati kitabihi Alqawaid, katika khutba ya kitabu chake cha Alqawaid, Ibn Rajab anasema hivi: almunsifu, mtu mwadilifu, man ightafara qalila khata'il mar'i fi kathirin min sawabih, mtu mwadilifu ni yule ambaye anasamehe makosa machache ya mtu, anasamehe mapungufu machache ya mtu, anafumbia macho weakness chache ya mtu kutokana na mtu yule mazuri yake kuwa mengi. Kisha akasema Ibn Uthaymin, wala ahad, na hakuna mtu yoyote yule, ya'khudhu zallat, hakuna mtu yoyote yule anaipenda kuchukua terezo za wenzake, anaipenda kushikilia bango wenzake wakitereza, wenzake wakikosea. Wayaghfulu anil hasanat, akawa anaghafilika na mema ya mtu, kazi yake kushikilia bango, terezo, materezo ya watu, anaacha mazuri yao. Illa kana shabihan bin nisa, isipokuwa mtu huyo, mtangazaji anasema isipokuwa mtu huyo ni mtu mwenye kufanana na wanawake moja kwa moja
Kitabia, yani anakusudia.
Kitabia. Utasema nimetukana, lakini haya ni si maneno yangu, maneno ya Al-Allama Ibn Uthaymin. Na kipindi kikiisha nitawaomba vijana wangu waweke sauti ya Ibn Uthaymin, ninayo kwenye simu yangu, ili muweze kuona wenyewe. Na Ibn Uthaymin hajatukana, amesema ukweli. Anasema hakuna mtu yoyote yule ambaye kazi yake kuchukua point pindi wenzake wanapotereza, kazi yake kushikilia bango makosa ya wenzake, weakness za wenzake, mapungufu ya wenzake, kisha anafumbia macho mazuri kemkemu walionayo wenzake. Illa kana shabihan bin nisa, isipokuwa mtu wa aina hii, anasema Al-Sheikh Ibn Uthaymin, isipokuwa mtu wa aina hii ni mtu mwenye kufanana na wanawake. Kwa nini? Anasema fa innal mar'ata, kwani hakika ya mwanamke, idha ahsanta ilaiha ad-dahra kullah, hakika ya mwanamke ukimtendea mema mwaka mzima, thumma ra'at minka sayyi'atan, kisha siku moja tu aone ubaya uliomfanyia, kisha siku moja aone baya lako moja tu, qalat, atakwambia lam ara khairan qat, sijawahi kuona kheri kabisa kwako. Subhanallah. Wala ahad min arrijal, na hakuna mtu yoyote katika wanaume, yuhibbu an yakuna bihadhihi almathaba, anaipenda kuwa katika nafasi kama hii, yani mfano kama huu, mfano wa kike, mfano wa mwanamke, ai bimathabati luntha, yani hakuna mwanaume anaifurahia yeye awe na tabia za kike.
Ya'khudhu zallata alwahida, kazi yake ni kuchukua kosa moja la mtu, terezo moja la mtu, pungufu moja la mtu, weakness moja ya mtu, wayaghfulu anil hasanati alkathira, kisha mazuri mengi alionayo yule mtu yeye anayafumbia macho, hana habari nazo. Kwa hiyo ndugu yangu amenigusa sana. Nani huyu aliyeuliza?
Huyu anaitwa Hasani Miraji.
Hassan Miraj amenigusa sana, na nimechukua muda mrefu, muniwe radhi. Wanaume wengi siku hizi wadaa tuna tabia za kike. Na nimalizie ndugu mtangazaji, mshairi mmoja anasema in yasma'u minni ribatan taru biha fariha, wakisikia jambo la kutatiza kwangu mimi, wakisikia nimetereza jambo, basi wanalidaka lile terezo langu, wanapaa nalo juu na kwenda kueneza kila pahala. In yasma'u minni ribatan taru biha fariha wama sami'u min salihin dafanu, na wakisikia mazuri kemkem nilionayo wanayakalia na kuyazika. Summun idha sami'u khairan dhukirtu bihi, wanakuwa ni viziwi pindi wanaposikia natajwa kwa uzuri, natajwa kwa kheri, natajwa vizuri na watu, wao wanakuwa pale viziwi kama hawasikii mazuri yangu. Wa in sami'u wa in dhukirtu indahum bisharrin adhanu, na wakisikia nikitajwa mbele yao kwa ubaya wanatega sikio. Tega sikio. Ni tabia zisizokuwa nzuri, zisizokuwa za Kiislamu. Na leo mambo yamekuwa ni vice versa, yamekuwa ni aks, taakasat al-umur. Tabia za kike sasa zimebebwa na akina baba. Allah atusitiri, atuhidi, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, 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 walhamdulillahi rabbil alamin. Hasani, naona swali lako limemgusa sana shekhe mpaka amechukua muda mrefu kuweza kulijibu, lakini nawakumbusha mafundi mitambo msisahau maelekezo ya shekhe kwamba baada ya kipindi kuisha muiweke sauti ya Ibn Uthaymin ili kusudi yule ambaye hakuwepo kwenye kipindi au yule ambaye anahitaji kupata ushahidi kwamba maneno haya yametoka wapi, basi aweze kupata uhakika zaidi.
بسم الله الرحمن الرحيم. فضيلة شيخنا، نتوجه إليكم بهذا السؤال، وهو أنه من أهل العلم والعمل المشهود لهم بالخير والجهاد في الدعوة في هذا العصر فضيلة شيخنا حفظه الله تعالى، فنرجو من فضيلتكم إبداء ما تعلمونه عن هذا الشيخ، وهذا يعني من الأمانة التي هي في أعناقنا لهذا الشيخ، وجزاكم الله خيرا.
ليس من شأننا في هذا اللقاء أن نتحدث عن شخص بعينه، لكننا نقول كل إنسان له قدم صدق في الأمة الإسلامية من أول الأمة إلى آخرها، لا شك أنه يحمد على ما قام به من الخير. وثانيا نقول كل إنسان مهما بلغ من العلم والتقوى فإنه لا يخلو من زلل سببه إما الجهل أو الغفلة أو غير ذلك. لكن المنصف كما قال ابن رجب رحمه الله في خطبة كتابه القواعد: المنصف من اغتفر قليل خطأ المرء في كثير صوابه. ولا أحد يأخذ الزلات ويغفل عن الحسنات إلا كان شبيها بالنساء، فإن المرأة إذا أحسنت إليها الدهر كله ثم رأت منك سيئة قالت لم أر خيرا قط. ولا أحد من الرجال يحب أن يكون بهذه المثابة، أي بمثابة الأنثى يأخذ الزلة الواحدة وينسى ويغفل عن الحسنات الكثيرة. وهذه القاعدة أعني أننا لا نتكلم بالأشخاص بأعيانهم، لا في مجالسنا في مقام التدريس، ولا في اللقاءات، ولا فيما يورد إلينا من الأسئلة. أقول هذه القاعدة نحن ماشون عليها، ونرجو الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا عليها، لأن الكلام عن الشخص بعينه قد يثير تحزبات وتعصبات، والواجب أن نعلق الأمور بالأوصاف لا بالأشخاص، ونقول من عمل كذا فيستحق كذا، ومن عمل كذا فيستحق كذا، سواء من خير أو من شر. ولكن عندما نريد أن نقوم الشخص يجب أن نذكر المحاسن والمساوئ، لأن هذا هو الميزان العدل. وعندما نحذر من خطأ شخص نذكر الخطأ فقط، لأن المقام مقام تحذير، ومقام التحذير ليس من الحكمة أن تذكر المحاسن، لأنك إذا ذكرت المحاسن فإنه سيبقى السامع متذبذبا. فلكل مقام مقال. من أراد أن يتكلم عن شخص على وجه التقويم فالواجب عليه أن يذكر محاسنه ومساوئه، وأقول إذا اقتضت المصلحة ذلك، وإلا فالكف عن مساوئ المسلمين هو الخير. وأما من أراد أن يحذر من خطأ فهذا يذكر الخطأ، وإذا أمكن أن لا يذكر قائله فهو خير أيضا، لأن المقصود هو هداية الخلق.
Kishki TV, nuru ya dini yako.